Kwenye viwanja vya Bwiru Sekondari jijini Mwanza, ambako kwa sasa timu ya Mwanza Veteran inafanya mazoezi yake kufuatia uwanja wanaoutumia kila mara wa CCM Kirumba kutumika kwa shughuli za kitaifa. Kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo Halfani Maero anasema kila taasisi ina utaratibu wake kwa viongozi wake kukaa madarakani, na Mwanza Veteran viongozi wao wanakalia kiti kwa kipindi cha miaka 4 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi.
Tume imeshaundwa ambayo itasimamia mchakato mzima wa huo uchaguzi. Sasa mimi kama katibu ninachoomba tu ni kwamba kwa wale ambao ni wanachama wetu sasa, wakati ndo huu sasa wajitathmini, mtu aangalie kwamba ni kwa namna gani ambavyo anaweza akachangia katika kulisukuma gurudumu hili la Mwanza Veteran mbele. Kwa hiyo ujipime una uwezo kiasi gani na unaweza kutumika katika nafasi gani, ili pale ambapo tume itakapotangaza mchakato mzima wewe ndio ukachukue fomu ili uweze kujaza kwa ajili ya kugombea nafasi ambayo wewe unaona unafaa kwa ajili ya kuisaidia. Lengo ni kusaidia Mwanza Veteran iende mbele.
Maero ambaye pia ni nahodha wa klabu hiyo anaweka wazi sifa anazopaswa kuwa nazo mtu au mwanachama anayetaka kuwania uongozi klabuni hapo.
Sifa kuu ambazo zinamfanya mtu aweze kugombea uongozi katika taasisi yetu, kwanza lazima awe mwanachama hai. Ninaposema mwanachama hai, maana yake ni yule mwanachama ambaye amelipa ada zake kikamilifu kuanzia alivyojiunga mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huyo ndio mwanachama hai kwa upande wetu. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo ya mtu ambaye anaweza kugombea. Lakini sifa nyingine ni kwamba mtu lazima awe ameshiriki kikamilifu katika shughuli zetu, kwa maana kwamba huyo ni mwenzetu, tuko naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mambo yote ambayo huwa tunayafanya katika taasisi yetu.
Baada ya uchaguzi kukamilika, viongozi wapya watakuwa na jukumu la kuandaa safari ya kwenda Rwanda kwa klabu hiyo kucheza na timu ya Veterani mjini Kigali. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.